Shetani akitaka kukuharibu anakuletea huzuni ili ukose nguvu ndani yako za kumzuia au kumpinga na kumshinda. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, anasema na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Kwanza ujue furaha ni kifaa kinachotumika kuchukulia kitu kuja kwako. Lakini pia ujue kwamba furaha ndio nguvu za Mungu. Nehemia 8:10 anasema furaha ya Bwana ndio nguvu yetu. Ukisoma kitabu cha Nehemia, watu wametoka utumwani wameenda kujenga mji wa Yerusalemu, wanajenga hekalu la Mungu, wanajenga nyumba ya Mungu ambayo imebomolewa, imeharibiwa vibaya mno. Walipokuwa wanaijenga, kuna wapinzani walikuwa wanainuka kuwapinga. Ukisoma kitabu cha Ezra utaelewa vizuri. Kuna kina Sanbalati na Tobia walikuwa wanawapinga, na wanawadhihaki, wanawaambia hiki mnachokifanya hata mbweha akipanda anaangusha. Walipoona wameshindwa kuwakatisha tamaa, wakapanga vita juu yao wapigane pamoja nao. Kwa wakaendelea kujenga, wakaendelea kujenga, wakakamilisha. Baada ya pale, kwenye hii sura ya 8, wakina Nehemia na Ezra kuhani. Biblia inasema Ezra kuhani amechukua kitabu cha Torati, akawasomea kitabu cha Torati, maandiko ya Bwana. Alipowasomea, ghafla wakaanza kulia kutokana na yale maneno, wakaanza kulia. Kuna namna huzuni ikaingia ndani yao. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10, ukisoma, walikuwa wanawaambia, wanakuasisitiza, msiwe na huzuni na nyamazeni, msilie. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu furaha ya Bwana ndio nguvu yenu. The moment mnalia, mnapolia na kuachilia huzuni ndani yenu, mnaondoa ile nguvu ya Mungu ndani yenu ambayo imewasaidia tangu mwanzo. Na maana nini? Wanaambiwa kumbukeni tuna maadui wanatuwinda. Kumbukeni kuna watu wanatutafuta mchana na usiku. Kumbukeni kuna watu hawataki tufanye tunachokifanya. Mnapopoteza furaha, tukivamiwa tumeondoka, sababu nguvu inayotusaidia kupambana, nguvu inayotusaidia kupiga hatua, nguvu inayotusaidia kuishi na kushinda majaribu na kushinda vishawishi na kushinda wapinzani ni hii furaha tulio nayo. Mnayoona hii furaha hii, msidharau. Hii ndio nguvu inayotupa kushinda, kwa sababu furaha ya Bwana ndio nguvu yenu. Manake nguvu za Mungu zinakuja kwako kwa njia ya furaha. Kwa lugha nyingine ni kwamba unapopokea furaha ya Bwana, haupokei furaha ya Bwana, unapokea nguvu ya Bwana. Kwako inajidhihirisha kama furaha, lakini kwa Mungu ni nguvu yake. Ndio maana mtu yote mwenye huzuni hawezi kufanya kitu cha kimungu, wala hawezi kufanya kitu. Ukimchukua mtu mwenye huzuni ukampa kazi, hata ofisini huona haribu. Ukimpa mtu kazi mtu mwenye huzuni, kila kitu kwake kila kitu kwenye maisha yake kinakataa. Kwa sababu nguvu inayomfanya vitu viende inadhihirishwa kwa njia ya furaha. Soma ile Nehemia 8:10. Wala msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Ukisoma kile kitabu kizuri na hii sura ya 8 na kule juu na ukaendelea kule chini, utaelewa anachokiongea. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, katikati ya vita, wana maadui kila kona, wanapingwa mchana na usiku. Walipoanza kulia, Nehemia na Ezra walikuwa ni viongozi, wakasimama wakasema, msithubutu kuwa na huzuni ndani yenu, msithubutu kulia, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu. Maana ni furaha ya Bwana ndio inayowapa ushindi, ndio inayowapa kuendelea, ndio inapopiga. Ndio maana haijalishi una kitu gani mkononi, kama hauna furaha nacho kinapotea. Sikiliza nikwambie kitu kimojawapo kitakachotunza mambo yaliyoko kwenye mikono yako ni furaha ya Bwana ndani yako ambayo unadhihirika kwenye maisha yako. Sasa usidanganye kwamba mimi na furaha ya Bwana lakini huku uso umekunjamana. Itakuwa ni uongo, sababu furaha ya Bwana inadhihirika kwa jinsi ya nje. Ndio maana na kuna vitu inaambatana navyo.